Imbunya ambaye msikilizaji ni senior lecturer kule Botswana, Gaborone University College kama sijakosea.
Kabisa umepata sahihi.
Yes, na pia ni mtaalamu katika masuala ya elimu haswa mitaala ama mifumo tofauti tofauti ya elimu.
Kabisa, kabisa.
Karibu sana ndani ya studio zetu za Milele, na nashukuru sana ukuje utueleze mengi zaidi kuhusiana na swala hili la CBC, maana watu wamezungumza sana.
Asante sana.
Kwanza nitaanza na swala hili ambalo Magoha amesema kwamba wale ambao wanadhani kwamba CBC itasitishwa wanaota. Utazungumzia vipi swala hilo?
Asante sana. Kwanza kabla nilijibu swali hilo, ningependa kusema asante Mercy kunipa fursa hii kuongea na Wakenya wenzangu kuhusu huu mtaala wa CBC.
Naam. Naam.
Kwa hivyo nitakukaribisha na kusema kwamba tukae na Milele FM tuzungumzie CBC.
Asante.
Gumzo leo ni CBC. Swali lako nalipenda kwa sababu ningesema kwamba hiyo ndio foundation kabisa ambayo inatakikana tuiweke maanani kwamba CBC ipo hapa na CBC ipo hapa kuishi na sisi. Kwanza niseme hii CBC ni nini? Unajua watu wengi wanasema tu CBC huwezi elewa ni nini.
Naam.
CBC kwa urefu wake ni Competency Based Curriculum.
Naam.
Hiyo ni kusema, hiyo ni lugha ya Kimombo. Nikitafsiri kidogo katika lugha ya Kiswahili ni kusema masomo ya kumjenga mwanafunzi. Kwa hivyo hata Waziri Magoha akisema kwamba CBC ipo hapa kuishi na sisi, na muunga mkono 100% kwa sababu lazima tumjenge mwanafunzi. Sio kwamba tumfunze tu mwanafunzi, mwanafunzi anamsikiza tu mwalimu na kurudi kwenye kikaratasi na kuandika ile tunaita rote memorization.
Naam.
Alafu mwanafunzi anapewa alama, anapata certificate, akaenda kukaa naye nyumbani. CBC ni tofauti na huo mfumo.
Naam.
Hatusemi kwamba 844 ni mfumo mbaya. Labda pia ni unipe tu dakika moja nijaribu kuelezea jambo hili. 8 tulikuwa kwanza na 742. Elimu ni, I mean, mfumo wa elimu ni kama maisha.
Naam.
Iko na lifespan yake na ufika wakati ambapo lazima i-expire, mnawachana nayo, mnasonga kwa nyingine.
Naam.
Hiyo tukawachana nayo, imepita miaka mingi, tukaichukua hii 844. 844 imetekeleza wajibu wake na kwa sasa tunaweza kuiweka ipumzike, tuendelee na CBC.
Naam.
Mbona? Kwa sababu CBC ndio mfumo wa elimu ambao Kenya inahitaji kwa wakati huu. CBC, Competency Based Curriculum, kumjenga mwanafunzi.
Naam.
Hayo ndiyo masomo ambayo yapo ulimwengu wote. Na Kenya ni moja ya ulimwengu wa malimwengu. Kwa hivyo hatuwezi kubaki nyuma. CBC kitu ambacho kimesababisha ni matakwa yetu ya jamii. Kwa hivyo tunataka tukae tu na 844 na tusiyatimize matakwa ya jamii au tusonge katika kipengele cha elimu ambacho kitatusaidia kushughulikia matakwa ya jamii. CBC ni kusema ku-Kenyanize the education system ili itusaidie tupatie suluhisho kwa hizi matatizo ambazo tuko nazo.
Na kabla tukuje kwa maswala ya wazazi kulalamika na maswala ya expenses na pia swala la iwapo CBC italeta ajira kesho,
Ndio. Ehe, ndio.
kuna swala ambalo umezungumzia hapa, na wewe kama mtu ambaye unaelewa mitaala ya elimu, unadhani kwamba CBC ina manufaa na baadhi ya manufaa CBC ni yapi?
Ndio. Asante sana. Karo, hilo ni swali nzuri na ningeomba msikilizaji wangu nisikize na tutembee pamoja. Sita sita kusema kwamba iwapo unataka kujua manufaa ya CBC na manufaa ya 844, labda ni muhimu ujue masomo haya mawili yalianzia wapi. Somo la 844 linaegemea ile filosofia inayoitwa behaviorism au traditionalism. Mpendwa msikilizaji, uwe ni mzazi uwe ni mwanafunzi, jua kwamba huu mtaala wa 844 umeegemea ile filosofia inayoitwa behaviorism ambayo ilifanyiwa majaribio, na sita sita kusema haya kwa sababu ni ukweli. Ilifanyiwa majaribio kwa mbwa, paka na panya, ambapo mwanafunzi ni kama statue, ni stooge tu, mwalimu anamwambia, hajui lolote. Ndiposa unapata kwamba kuna ukosefu wa daraja wa kujaribu kutoa ile theory into practice. Kunakuwa ni shida kwa sababu Huu mfumo ni ule unasema conditional learning.
Mm.
Mwalimu amesomesha, fanya mtihani, pita, pata certificate, kwenda nyumbani, iweke kwenye kabati, itakusaidia na nini?
Naam. Mm. Mm.
Lakini CBC, na nitasema CBC ni mfumo ambao ulifanyiwa majaribio na wanasaikolojia wawili.
Mm.
Msaikolojia wa kwanza ambaye aliifanya, ambaye ni saikolojia tajika, ni Mswizi Jean Piaget.
Mm.
Alijaribu huu mfumo wa CBC kwa watoto wake mwenyewe nyumbani pamoja na mke wake, tangu wakati mtoto amezaliwa mpaka akafika miaka 18.
Naam.
Kwa hivyo akaona kwamba ni mfumo ambao utatusaidia kusema kuimarisha dhana kwamba kila mtoto ni shujaa. Na tukiupeleka kwenye mfumo wa masomo tunasema every student is a winner, ambapo hatuangazii tu akili ya mwanafunzi kulingana na ubongo wake.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Tunaangazia ability, kipawa ambacho mtoto ako nacho, ili tukaweza kukitengeneza, tukimold kuanzia utotoni mpaka kiweze kikamsaidia.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo it's more of practical compared to more of theory.
Asante sana, hilo ndilo jibu.
Mhm.
Inaunganisha vitu vitatu.
Mhm.
Unajua tena tukisema ni practical alafu imewacha theory, tena tutakuwa na daraja.
Mm. Mm. Okay.
Hii inaunganisha CBC, wazazi wapendwa, inaunganisha vitu vitatu.
Mm.
Inaunganisha akili, alafu inaunganisha theory, alafu inaunganisha ile kitu tunaita transfer of skills.
Mhm. Mm.
Kile ambacho mtoto amekisomea anakielewa na anaweza kukitumia kwa mikono yake mwenyewe ili kujitegemea.
Mhm. Wow, nataka tushikilie hapo muda usiokuwa mrefu msikilizaji, tutakuwa tunarejea na Dr. Jane tukizidi kuangazia swala hili la CBC tuweze kujua, je, sasa tunavyozungumzia CBC hivi ajira itakuwa vipi? Maana tumeona watu, mtu anasoma anafika mpaka anamaliza form 4, anaenda university na degree yake, amefanya masters, lakini kupata ajira ni vigumu. Je, CBC inaleta nafasi za ajira kesho? Usiende mbali.